Aliyekuwa naibu wa rais Rigadhi Gashagwa amtaka Ndindi Nyoro kutangaza msimamo wake wa kisiasa. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa tuenzetu. Anayefahamika kama Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu hajazungumza hadharani kuhusu matatizo ya kisiasa yanayomkabili aliyekuwa naibu wa rais Rigadhi Gashagwa. Hata hivyo, aliyekuwa naibu wa rais Gachagua sasa anamtaka mbunge huyo kijana kueleza iwapo anamuunga mkono au Rais William Ruto. Lakini kulingana na Gachagua, eneo la Mlima Kenya linahitaji viongozi kuchukua msimamo dhabiti kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini kwa maneno mengine anamaanisha kwamba mbunge wa Kiharu amekuwa akizungumza sana, lakini popote anatokea kuzungumza hakuji kiwaziwazi kama anamuunga Rais William Ruto ama anamuunga yeye kama namna anavyojiita kama mkubwa wa eneo la mlima. Haya yote Rigadhi Gashagwa alikuwa anazungumza kwenye Inooro TV. Gachagua alidhubutu Nyoro kutangaza iwapo yupo pamoja naye au kwenye kambi ya Rais William Ruto. Kulingana na Gachagua, eneo la Mlima Kenya liko katika wakati wa kufanya maamuzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na lazima watu wachukue msimamo. Naibu rais huyo wa zamani alisema anaunganisha eneo hilo na alitaka kuwa na uhakika wa viongozi wanaounga mkono mkondo wake. Labda tu nikinukuu maneno yake ni kama ifuatavyo. Fanyeni msimamo wenu kuhusu maslahi ya mlima kwenye Kenya ijulikane. Kunyamaza kwenu hakusaidii. Tunataka kujua idadi yetu. Mambo katika jamii si ya kimya, Gachagua alisema. Nyoro amesalia kimya tangu mjadala kuhusu kuondolewa kwa Gachagua katika bunge la kitaifa na hakupiga kura wakati wa bunge walipoamua kumrudisha nyumbani naibu huyo wa rais wa zamani. Mbunge wa Kiharu pia hajazungumza suala la kung'atuka kwa Gachagua, hali iliyomfanya Gachagua kumtaka kufafanua msimamo wake na kukoma kuwa mzushi. Ni mwisho wa habari hizi kwa sasa, ila usiende mbali, manake tunazidi kurejea na habari zingine kemkem namna tu zinavyochipuka. Endelea kusubscribe kwenye Kenado Media.